Rudia watani zako leo wanapata ushindi hapa katika uwanja wa Uhuru kwa mpira ambao umeuona ambao umeucheza Simba leo, una kipi cha kuzungumza?
Kwanza niwapongeze, lakini nataka niwaambie kitu kimoja. Wamecheza vizuri, wako vizuri. Simba safari hii wako vizuri, hatukatai, wameanza vizuri kama kawaida yao, lakini nataka niwaambie kitu kimoja kwamba Dodoma Jiji, Simba Sport, Kitayose wote ni washiriki, wote wanashiriki ligi kuu, lakini bingwa mtetezi ni Dar es Salaam Young Africa, Dar Young African Sport Club. Nataka niwaambie kitu kimoja. Sasa hizi kila mtu anazungumza, kila mtu anazungumza lake, kila mtu ananena lake, kila mtu anapiga stori zake, lakini nataka niwaambie kitu kimoja. Imagine leo Simba tumeona wameshinda, lakini shinda yao sinawaona. Umeona kila siku wakishinda huwa wanafurahi, lakini safari hii mimi nashindwa kuwaelewa. Wanashinda lakini unakuta ile shinda yao wanashinda lakini kichwa chini. Kwa nini? Sababu ni nini? Umeona kama wako vizuri wamesema, kwa sababu viongozi wamefanya kile linalowezekana kuhakikisha kama Simba ya msimu huu wanafurahi. Viongozi wamewatia wachezaji wazuri, umeshanielewa, kocha ni mzuri Robertinho. Kocha msingi nachowaomba mashabiki wa Simba wazidi kuwapa nguvu wachezaji wao. Umeona kuna kupanda na kushuka, inapotokea timu inashuka waungane na nini na wachezaji wao. Umeona kwa mfano sasa hizi Simba inashinda, lakini unakuta mashabiki wa Simba asilimia kubwa ni kama hawaliziki na matokeo. Sijajua ni nini, sijajua shida ni nini, lakini nataka niwaambie kidogo kitu kimoja kwamba msimu huu umeshanielewa, kwa sababu tumeshajipanga sisi kama Yanga tumeshajipanga na wao Simba ameshajipanga, lakini mwisho wa siku kufika mwezi wa 4 au wa 5 tutajua nani bingwa. So kwa saa hizi tunawapongeza, wanashinda, kila kitu kipo vizuri, lakini nataka niwathibitishie kwamba hard way is the only way. Ni njia moja na ndio njia pekee, kila mmoja lazima atapita. Umeshanielewa? Yanga ni bingwa tena kwa hii system. Yanga mimi na uhakika ni bingwa tena. Umeshanielewa? Yanga ni bingwa tena na nawaambia kitu kimoja. Umeshanielewa? Nawaambia kitu kimoja. Kwa sababu saizi ishaonekana kila mtu ili kombe anazungumza lake, lakini nataka niwaambie kidogo kwamba Yanga ndo bingwa, ndo taita wa hili kombe wa muda wote. Umeshanielewa? Yanga ndo taita wa hili kombe wa muda wote tangu enzi hizo mpaka leo. Yanga ndo taita wa hili kombe. Wanajisifia, wanasema wao wamelichukua hili kombe mara nne mfululizo, si ndivyo? Wameshinda mara nne mfululizo. Nataka nikupe takwimu kwamba blaza, Simba ameshinda hili kombe back to back mara mbili. Umeshanielewa? Ameshinda mwaka 1976, umeona, mpaka 80 mara ya kwanza. Akaja tena akashinda mwaka 2017 mpaka 2000 na ngapi? Mpaka 2021. Yanga amechukua hili kombe back to back mara 4. Na hiyo tuliochukua mara 29, karibuni mara 5 ndo sisi Yanga tumechukua hili kombe mara 5. Yaani katika hizo mara 29 tumechukua mara 5, si ndivyo? Tumechukua mara ngapi? Mara 5. So wakae wa kutulia, kama amechukua mara 4, sisi Yanga Afrika tumechukua mara 5. Mara ya kwanza tumechukua hili kombe mwaka 1000, nisikilize, mwaka 1900, mwaka 1900 njoo.
Njoo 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 ndugu yangu.
Niongee nini? Mtu anakunywa.
Nitegemea leo Dodoma Jiji angekufa goli 10. Mimi nasema hivi, hawa watu wameshapoteana.
Nenda Chamazi.
Na kama wamepoteana mwanzoni mwa ligi, basi mimi naelewa na uhakika Yanga ni bingwa tena. Mpaka aje achanganye, Yanga bingwa. Yanga tupo kafu kule kule kimataifa Chamazi. Hii ni vita. Hii ni vita. Nisikilize.
Ngoja tumjibu bwana, wewe tumjibu bwana.
Miquissone wa wapi ndugu yangu? Miquissone mpaka leo ndo kwanza ana magoli mangapi? Miquissone ana magoli mangapi?
Wewe.
Ameassist ndivyo? Ndo Miquissone ambaye tulimtarajia.
Hana jipya.
Umeshanielewa?
Hana jipya.
Wanasema sikiliza, usiniharibie interview.
Una jipya. Hana jipya, hana jipya.
Usiniharibie interview. Utapewa muda. Kwa nini wana pressure?
Hana jipya.
Kwa nini mna pressure? Kwa nini wana pressure?
Hana jipya bwana, hana jipya.
Acha nizungumze. Acha nizungumze, mshanielewa? Kila mtu ashangilie timu. Mimi ni Dodoma Jiji.
Hata
Umeshanielewa? Mimi ni Dodoma Jiji. Nimekuja kushangilia Dodoma. Mimi Dodoma ni nyumbani kwangu.
wewe Dodoma Jiji wapi wewe?
Kwa nini mnaniendea vurugu? Umeshanielewa? Mtapata nafasi na nyinyi mtazungumza, lakini nataka nikwambie.